Chama ndo ameshamaliza. Kwisha habari yake. Na tulimwambia wewe ni Kushney Babuji.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Bwana, nataka tuanzie hapa. Habari kubwa kwa mjini sasa ni kuhusu Awesu Awesu, kwamba TFF kamati ya hadhi ya wachezaji imeamuru kwamba Simba Sports Club mkae pamoja na KMC. Nataka kufahamu kwa upande wako kama shabiki wa Simba, hii umechukuliaje taarifa kamili kutoka TFF?
Unajua kilichotokea pale ni tamaa. Sawa, KMC wana tamaa. Kwa sababu Simba wao wameingia mkataba na mchezaji ambaye alikuwa ni free agent. Awesu Awesu. Awesu Awesu yeye alichokifanya, yeye ameenda kununua mkataba wake sawa KMC, kama vile sawa mkataba wake unavyoruhusu, kwa sababu vipengele vya kuvunja mkataba ni viko vitatu. Kuna by transfer, umeelewa? Transfer mnafanya makubaliano baina ya vilabu viwili, mnauziana. Kuna termination. Termination ile automatic death, yani mkataba unakufa automatically, yani kutokana na kwamba mchezaji anakuwa na fulana na klabu, umeelewa bwana, kuna vitu vyake hamjamtimizia, signing fee zake, apate game time ya kutosha na nini. Kwa hiyo anavunja automatically, alipi kitu chochote. Lakini kuna buy out releasing of contract. Ile huwa mara nyingi mchezaji anapokuwa hana fulana na klabu, anaamua kununua mkataba wake kwa makubaliano mliowekeana. Kwa hiyo makubaliano waliowekeana, mchezaji anaruhusiwa kununua mkataba. Kwa hiyo Awesu Awesu alikubaliana na KMC kwamba bwana, ukitaka kununua mkataba wako wa mwaka mmoja uliobaki utatupa milioni 50. Kwa Awesu Awesu kachukua milioni 50 kapeleka, kanunua mkataba wake, lakini mwisho wa siku akauleta wapi? Akauleta Simba. Umeelewa bwana? Simba wakaingia naye mkataba Awesu Awesu. Kwa hiyo Simba hana makosa yote, ni mchezaji wao. Sawa, ndio walikuwa waishi naye vizuri, ndio walioyafanya hayo. Lakini cha ajabu tunashangaa anayeshtakiwa hapa ni nani? Ni Simba. Na hii kamati yani KMC wameishtaki Simba. Unaishtaki Simba kwani wewe ulifanya makubaliano na Simba? Wao walitakiwa wamshtaki Awesu Awesu kama mchezaji wao. Kwa hiyo Awesu Awesu yeye ndo alitakiwa waeke mjadala na nani? Na KMC, lakini sio Simba. Hii ni kutaka kuichafua Simba kwa sababu sasa hivi yani mpira wa Tanzania umekuwa kama uadui. Yani kuna mtu mmoja ana vipanya vipanya vingi. Kwa hiyo kazi yao yani kumdonoa donoa huyu Simba mmoja. Kwa hiyo sasa hivi wako kama mbwa mwitu wanamwandama Simba mmoja. Kwa hiyo ana watoto wengi. Kwa hiyo ni watoto wake hao ndio wanafanya yote, lakini Simba hii kesi ilikuwa imuhusu. Simba amemnunua mchezaji kama vile Dube. Kwani Dube na Yanga ilikuwaje na Azam? Dube sikavunja mkataba Azam. Mbona hatukusikia kwamba Dube amefanya nini? Ameshtakiwa hapo ndani kwamba Dube arudishwe tena Azam. Na kesi ya Azam swali leta kesi hapo. Lakini Dube mbona hakuambiwa bwana rudi Azam? Kwa hiyo yani kama kuna yani kama TFF ndo mzazi ana upendeleo kwa mtoto fulani, lakini watoto wengine hao anakuwa anawafanya nini? Anawatelekeza. Lakini it is not fair.
Hili swala unaweza kufanisha na Faisal, la Faisal.
Hata la Feitoto vile vile ni lile lile tu. Mbona akuambua Faisal bwana rudi huko? Umeelewa? Kwa hiyo vitu vingine yani wanaikandamiza tu Simba na kutaka kuichafua Simba, lakini mwisho wa siku Simba ukubwa wake uko pale pale. Na mbaya zaidi Kafu ameshajibu tayari kwenye lenki, kwenye 10 bora Simba yupo kama kawaida. Kwa hiyo sisi ligi yao hii tunaangalia angalia tu. Lakini sio kitu kizuri.
Moja ya malalamiko ya KMC wanasema kwamba Simba mmemrubuni Awesu Awesu ili aweze kuvunja ule mkataba na kuilipa ile milioni 50 ili kuja kujiunga na Simba Sports Club.
Kwani Dube si amekuja Yanga? Mbona hujasikia kesi kwamba Dube amerubuniwa na Yanga? Yaani vitu viko wazi, mifano iko wazi. Yaani comes around goes around, kilichotendwa huku ndo kitakachotendwa huku. Kama mchezaji mwenyewe ameenda amevunja mkataba. Sawa? Simba wamemuhitaji mchezaji, niko uhuru. Sasa Simba ana makosa gani? Umemrubuni vipi? Yaani wewe kwa mfano wewe mkeo aje aombe talaka kwako. Umeshampa talaka tayari, anakuja anaolewa na mtu mwingine, useme kwamba mtu fulani amemrubuni. Yaani mtu mzima anarubuniwa. Umeelewa? Kama amemrubuni wafuate sheria, sipo. Kama timu ikibainika imemrubuni, maana yake unatakiwa ushushwe daraja au ufungiwe kabisa kusajili. Wafuate sheria sasa kama wana vithibitisho. Alafu chini ya barua inasemaje? Lakini hatuna vithibitisho. No data, no right to speak. Umeelewa?
Mwanzoni nasema mmemrubuni
Alafu baadaye anakuambia hatuna vithibitisho. Sasa wewe kuna barua huko. Yaani utafikiria hawakwenda shule. Umeelewa? Huku ushasema kwamba Simba wamemrubuni nani?
Awesu.
Alafu mwisho unasema lakini hatuna vithibitisho. No data, no right to speak. Kwa hiyo tuwashtaki. Kama una data upaswi kuongea. Shout your mouth. Umeelewa? Ushasema kwamba Simba wamemrubuni Awesu Awesu. Toa evidence sasa. Naenda kukaa kwenye vitu vya kijinga kama hivi. Mbona ile wakai wakakaa wakadiscuss? Lakini yote hii inatokana na hili swala. Mimi nilishawaambia hili swala litatupekecha sana sisi Simba. Hili swala la mdhamini mmoja kudhamini vilabu 7 si 6. Ili alituasili kwenye matokeo tu. Ili litatuasili mpaka kwenye sajili. Umeona kila mchezaji tunaomgusa lazima kuwe na utata. Wachezaji wote wa ndani wanashindwa tu wachezaji wa nje kwa sababu hawana mahusiano nao. Lakini huyu mmoja klabu kimoja yule Mpanzu wamepeleka fitina sana. Yaani wanachokitaka wao kwamba ili wao wakue Simba ifanye nini? Lakini hawawezi. Simba bado ni mkubwa tu, hata ufanye nini. Na hii inazilisha Kafu. Kafu sikatoa renki. Yanga yumo kwenye kumi bora. Bado Simba ni mkubwa tu, hata ufanyeje. Yaani huyu ndo baba wa mpira Afrika, nani Tanzania hii. Ndo wakubwa wa mpira Afrika kwa sasa. Yaani unapotaja vilabu 10 bora barani Afrika wanaobeba mpira wa Afrika, Simba yumo. Wewe hata ufanye nini, Simba status yake itabakia iko pale pale.
Unadhani kwamba ni wakati sahihi wa Simba Sports Club kuzungumza na KMC kumaliza swala hili, kwa maana ya kwamba dirisha linafungwa siku ya kesho?
Na hii viongozi wetu watakuwa ile swala walimalize mara moja. Simba sio timu ya kukaa kuzozana na vilabu vidogo. Waachane naye, arudishe hela zetu, au kama kuna uwezekano amalizane naye. Lakini sio swala likae hapa kelele kelele nyingi. Aidha arudishe pesa zetu au waachane naye. Umeelewa? Hatuna shida sisi na mchezaji mdogo kama Awesu Awesu. Kwanza umri wake wenyewe ushafanya nini? Ushaenda vile vile. Umeelewa? Ni miaka 30, 29, 30. Umeelewa? Wala asituumize kichwa. Huu ni muda wa kutengeneza Simba, sio muda wa kukaa kulumbana na vitimu vidogo vidogo. Yaani viongozi wetu nao wanatakiwa wajijue kwamba wanaongoza timu ya aina gani. Timu ni kubwa hii. Vikesi vidogo vidogo kama hivi havistahili. Yaani Simba watu wanatakiwa wajifunze kupitia Simba. Umeelewa? Sio sisi yani tukae tunazozana na vitimu vidogo vidogo. Yaani sisi tunatakiwa tuwe mfano. Mbona tulishatoka huko sisi? Hatupo huko sisi. Hivi vikesi vitakuwa hivi vitimu vidogo vidogo viswala swala hivi Yanga au kina KMC ndio kesi zao hizi. Sio Simba. Simba huko tulishahama, tulishatoka. Na ndio maana hadi leo hii hatuna kesi FIFA sisi ya mchezaji anatudai wala nini. Lakini angalia hii timu nyingine wanadaiwa mabilioni ya pesa huko. Sasa hawa wanataka kuipeleka timu wapi? Kwa hiyo viongozi wetu wanatakiwa ili swala walimalize mara moja na watoke watoe tamko juu ya Awesu Awesu. Inawezekana ikawa sheria ni ya kwetu, lakini wamenyamaza kimya. Umeelewa? Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni vitendo, waje watoke waongee kwamba bwana ili swala liko 1 2 3. Umeelewa? Kuliko kukaa kimya, sisi tunatukanwa huku mtaani. Timu kubwa tunakaa tunazozana kwa ajili ya wachezaji wadogo wadogo. Tutakuwa tuzozane na wachezaji wakubwa kama wale kina nani Deborah Fernandez, kina Mukwala. Umeelewa? Kina Valentino Nouma. Sasa wachezaji wakubwa wale, hivi kweli wewe viongozi wa Simba wanaweza wakakaa wakawa wamdhulumu KMC mchezaji?
Wanahitaji milioni 200.
Umeelewa? Hakuna mchezaji wa milioni 200 pale. Milioni 200 kashapewa Awesu Awesu, wao wanapewa wao nani? Mahali siku zote anayechukua yule ambaye anayefanya nini? Anaenda kuitumikia mahali. Umeelewa? Wao walitakiwa hii kesi walitakiwa wao na Awesu Awesu. Sio Simba akae tena mezani. Yaani tushamba Awesu 200, alafu turudi tutoe tena 200, jumla mia ngapi? 400. Alafu mchezaji yule anacheza miaka mingapi? Hakuna kitu kama hicho. Ni afadhali waachane naye arudishe hela yetu basi. Umeelewa?
Msimu huu kwenye dirisha hili limekuwa na kesi dhidi ya Lameck Lawi, lakini pia Awesu Awesu. Shida iko wapi hapo? Huoni kwamba Simba kuna tatizo labda? Usajili.
Miaka yote. Sawa eh? Hivi vilabu mimi nilishazungumza. Hizi timu zilizodhaminiwa na GSM haziwezi kukubali kumpa mchezaji Simba kirahisi. Watu hawakunielewa, watu walikuwa wanaangalia matokeo. Mimi naangalia mpaka sajili. Watatusumbua mpaka kwenye usajili.
GBC na
Mfano nakupa Kagoma.
Yusuf Kagoma na mkataba wa awali.
Umeelewa? Singida Black Star, Singida Fountain Gate tu Simba. Wote wamedhaminiwa na GSM. Si alikuwa Singida yule? Yef. Si ndio? Mwisho wa siku. Si umesikia? Utata umeanza, lakini swala limeenda limefanya nini? Limeisha hapo ndani. Tumekuja ula Lameck Lawi. Umeelewa? Utata naye vile vile amedhaminiwa na nani? Na GSM. Yaani hili swala lina effect kubwa, ndio maana naambia viongozi wa Simba fuatilieni hili swala lifikie mwisho. FIFA wapo, CAF wapo.
Waambiwe wenye mpira wao, mnaruhusu mdhamini mmoja adhamini vilabu zaidi ya 5 kwenye ligi moja? Wasiangalie matokeo. Mimi siangalii matokeo, mimi naangalia effect zinazotokea mpaka kwenye sajili. Mfano mzuri, wachezaji hao watatu tayari umewaona. Kila mchezaji unayemgusa ni tatizo. Kwa nini huyu nani Kagoma timu yake ilizaminiwa na GSM? Ukija huyu nani Lameck Lawi timu yake ilizaminiwa na nani? Na GSM. Valentino Mashaka GSM naye kule kule anatia hela Geita. Umeelewa? Leo utahitaji mchezaji Pamba na ikashaongezwa. Utamhitaji mchezaji Pamba na mambo ni hayo hayo. Itafikia kipindi sisi vilabu karibuni 8 haviwezi vikamuuzia mchezaji nani? Simba.
Kwa maana kwamba GB Sindano wanasema hakuna shida Simba Sports Club, shida inatoka nje.
Simba shida inatoka nje. Umeelewa? Shida inatoka wapi? Inatoka nje. Sio Simba. Viongozi wa Simba hawana shida. Na kama wangekuwa na shida ungesikia kesi FIFA. Washa kusikia kesi yoyote FIFA Simba ana tatizo na timu yoyote kuhusu swala la mchezaji. Simba mchezaji umekuja hujakliki, kwa sababu tuko kwenye uhalisia wa mpira. Kwanza Simba kugundua kwamba mchezaji huyu ana kiwango chake akistahili kukaa Simba ni rahisi, kwa sababu timu ya Simba inapata matokeo kwa jasho. Umeelewa? Kwa hiyo ni rahisi kugundua mchezaji fulani hakliki, mchezaji fulani bado performance yake iko chini, kwa sababu Simba matokeo yao wanatafuta kwa jasho. Umeelewa? Ndio maana leo unamkuta Pa Omar Jobe, lakini yule Pa Omar Jobe ule mfano angekuwepo Yanga, angetengenezewa mipango, ule akikutana na vitu zao alivyovidhamini anafunga kama Gwede. Gwede si unaona? Gwede ni mbovu lakini kaja kaonekana mchezaji. Kwa sababu gani? Mechi anazocheza hakuna ushindani. Yeye anakaa tu, kikaa hapa hata pila limekuja ba boom goli. Huyo anarudi. Tayari mnapiga nini? Mnapiga kelele. Gwede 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 mzuri. Mbona mmemwacha sasa? Sikafunga magoli, mmemwacha wa nini? Mmetafuta striker wengine wa nini? Tafsiri yake mechi zao hazina ushindani. Lakini leo Simba wakikutana na Tabora kinanuka. Kila timu inayokutana nayo EF kinanuka. Kila timu kinanuka. Na ndio maana ni rahisi kugundua performance za wachezaji wa Simba waliosajiliwa. Si umeona mfano mechi na Coast? Tunajua uhalisia wetu hapa kuna tatizo hapa tayari hapa kwenye strike hapa kuna tatizo. Kwa nini? Kwa sababu mechi imechezwa kiuhalisia. Umeelewa? Lakini leo angalia mechi ya Yanga na Azam. Ni mkataba wa miaka 10. Si umeona magoli yanavyofungwa? Mengine wanajifunga wenyewe. Hivi pale utajuaje kama timu yangu mimi ina ubora kiasi gani? Acha inyeshe uone panapovuja. Umeelewa? Ndio maana Simba siku zote sajili zetu zikija tunajua huyu kakliki, huyu hajakliki. Na akikliki anakuwa mchezaji kweli. Kwa mfano kama Mavambo anaonekana kabisa huyu ni mchezaji. Augustino Okejepha unaona kabisa huyu ni mchezaji. Joshua Mutale unajua huyu ni mchezaji. Karaboue Shouma unajua kabisa huyu ni mchezaji. Valentino Mashaka unaona kabisa huyu ni mchezaji. Kwa sababu gani? Wanapata ushindani uliokuwa bora. Umeelewa? Lakini wenzetu hao ushindani hawautaki. Wao ndo kama hivyo. Mechi zao 90% kwanza mechi haijaanza washashinda. Tena anakuambia kabisa 4 5, wanaingia mechi na Azam wanaonyesha goli 4 5.
Kwa maana kwamba wana uhakika na kikosi chao GB Sindano.
Wapi?
Wana uhakika na kikosi chao, ndio maana wanatamka goli 4.
Kiko wapi wale mababu? Wale utakuja kuona. Nakwambia hii ligi VAR sipo. Wewe twende.
Shughuli yao umeiona?
Tunywe mtoli, nyama utazikuta wapi? Chini.
Wamechukua na ngao.
Ligi ya mwaka huu itakuwa na ushindani mkubwa kama watu watakaa kwenye uhalisia wa mpira, kwa sababu vilabu vingi vimesajili. Lakini tatizo hili litakuja kuiharibu hii ligi. TFF ligi wanaharibu wenyewe. Hili swala la udhamini hili.
Wewe bado unalia.
Yaani mimi nali hapo hapo kwenye mdhamini. Mdhamini mmoja hawezi kudhamini vilabu 7, alafu kukawa na ligi iliyokuwa bora. Hiyo never.
Bana GB Sindano, nataka twende hapa. Bila shaka umeishuhudia Simba yako kwenye ngao ya jamii.
Bora wataenda kupata tabu. Mechi itakuwa ngumu kwa sababu umeelewa bwana. Mechi za Simba zote za ligi zinakuwa kama finali. Mwaka jana nadhani tulimfunga kwao 4, tukaja hapa tukamfunga 2-2 hapo. Umeelewa eh? Tulichukua pointi zote 6, lakini msimu huu umeelewa bwana, kutokana na kikosi tulichokuwa nacho, mimi nadhani Tabora atapata tabu. Kwenye ligi wachezaji watapata tabu. Wasiangalie ile mechi. Unajua mashabiki wengi wanaangalia ile mechi na Coast. Coast na Simba yule ni yule pale hatujacheza na Coast, tumecheza na Yanga na Coast na vilabu vingine vile vilivyodhaminiwa na nini? Na GSM. Ni watoto wa GSM. Kwa hiyo tumecheza na mtoto wa GSM.
Ile mechi dhidi ya Coast kwenye ngao ya jamii.
Hey, si umeona Alikamwe wala hatujacheza na Coastal Union peke yake.
Amecheza na Coastal Union pale.
Tumecheza nao na mkubwa wao na alikuwepo. Si unaona Alikamwe alikuwa anashangilia, wanafanya nini, watu wa Yanga walikuwa wanashangilia. Hatukucheza na Coast pale peke yake. Mechi ya Coast. Alafu Coast za watu wa Simba kuoni na akili. Unajua mjaribuni kufanya brainstorm ya vichwa vyenu.
Kwani mechi ya Coast na Yanga ilikuwaje?
Kwenye ligi.
Wakati Coast anagombania nafasi ya 4. Yaani hizi timu zilizonaniliwa kama zinagombania kitu huwa mechi zinakuwa ngumu, lakini kama hawana cha kupoteza huwa wanamwachia Yanga. Angalia mechi ya kwanza Yanga alishinda 3. Mechi ya pili Yanga alishinda kwa tabu. Na huyu Coast ambaye mnambeza, Yanga alishinda kwa tabu. Umeelewa? Mpaka Lameck Lawi anatolewa na kadi. Alafu kesho yake silifutwa ile kadi. Yanga ndo anapata kigoli kimoja tena anafunga Aziz Ki. Baada ya kutolewa Lameck Lawi ndo Costa anakubali kuruhusu goli. Kwa hiyo ndio maana tunawaambia mnapoangalia mechi, hebu angalieni aina ya mpira unaochezwa na timu ya aina gani Simba inacheza nayo. Tulikuwa tunacheza na timu ambayo yuko katika hizi roster ya timu ambazo zimezaminiwa na nani? Zimezaminiwa na Coast na nani na GSM. Kwa hiyo usitarajie kwamba mechi itakuwa rahisi. Ndio maana mechi ilikuwa ngumu. Wametumwa wale.
Bwana, wapinzani wako bila shaka pia umewashuhudia kwenye ngao ya jamii, ni wa moto kweli kweli bwana GB 64. Huwaogopi?
Siwezi nikawaogopa. Kwani si tumecheza nao? Mechi ilikuwa ngapi ngapi?
Ukifunga goli moja.
Alafu na zile penalti, mechi ile sare. Mechi ni sare ya 1-1. Ile penalti ya mwisho kijili ile ni penalti wazipo humu. Hakuna mchambuzi aliyosema ile sio penalti. Ile ni penalti clear kabisa. Ile mechi ilikuwa tunaenda kwenye matuta. Na kwenye matuta Yanga asingepindua.
Kwa maana kwamba hawakutishi kwa lolote lile.
Hawantishi kwa lolote. Sisi tuna timu afu vyuma vinazidi kuja. Mpanzu atakuja. Ateba ndo huyo kashatelemka. Leo alikuwa kwenye vipimo, utatangaziwa muda wote. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi.
Kama una matumaini makubwa sana, lakini mara baada ya mechi ile ya Coastal Union kama mashabiki wa Simba walinyong'onyea GB 64.
Yaani wao wasio watu wa mpira, mimi mtu wa mpira najua nini kinachoenda kutokea. Umeelewa? Umeelewa? Mimi naelewa nini kinachoenda kutokea na Simba wamesajili wachezaji wa aina gani. Mpira sasa hivi unahitaji commitment, space na time. Na commitment ndio kitu kikubwa kwenye mpira kwa sasa, mpira wa sasa. Na ndio maana Simba wamesajili wachezaji wadogo na commitment huwa inatolewa na morale. Na morale huwa inatengenezwa na wachezaji wadogo kwa sababu wana uhitaji wa kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Leo mtu kama Chama, Khalid Aucho, Pacome wanataka kwenda wapi? Yaani hao wanacheza just for fun. Wanacheza ili wapate mademu kama alivyopata Aziz Ki. Lakini Simba, wachezaji wa Simba wanacheza ili waende Ulaya. Umeelewa?
Na wanaanza bwana hatua ya awali Jumamosi.
Wanaanza hatua ya awali. Hapo angalia sasa, wewe ukitaka kujua watu wa mipango kila sehemu, hao watu wa mipango mipango. Hadi kafu kwa watu wa mipango mipango. Si umeona timu waliopewa? Wewe ushawahi kuona Simba wanapoa timu icheze mechi zote nchini Tanzania hapa hapa? Mwaka gani ushawahi kushuhudia? Simba iko kwenye uhalisia wa mpira. Hatuwezi sisi tukaonga hela kafu si wapi, twende tukaombe bwana tupeni timu hizo ambazo zina vita kwao. Wewe Yanga umegeuka wewe Umoja wa Mataifa kwamba wewe ni wewe refugees, kwamba watu wakipatwa na matatizo ya vita kwao huko wewe ndio ukabidhiwe. Kila mwaka huu msimu wa tatu wanakabidhiwa timu ambazo kwao kuna matatizo ya vita. Wewe umegeuka refugees. Umegeuka nani wale? UNESCO, si UNESCO, shirika la nani la wakimbizi wale.
UNHCR na
UNHCR. Ndio Yanga. Msimu wa kwanza walipewa nani? Walipewa nani wale?
ile Ethiopia ile Asas Djibouti.
Walipewa kwanza Zaran.
Zaran, yes.
Wana vita. Umeelewa?
Mechi zote zikapigwa bongo.
Zikapigwa bongo. Msimu wa pili walipewa nani wale? Walipewa wale Asas. Wana vita kwa mechi zote zikapigwa bongo. Wakaja wakapewa tena El Merreikh ya Sudani, mechi zote zikachezwa. Sasa nini? Msimu huu nao washapewa nani?
Vitalo.
Vitalo. Kwao sijui kuna vita, sijui uwanja hamna, sijui kitu gani, haieleweki.
Hawana uwanja, hawana uwanja wale.
Hawana uwanja eti. Haya, unashiriki vipi kama huna uwanja? Mechi zote zinachezwa wapi? Tanzania. Umeelewa?
Simba hamjapata kitu kama hicho.
Hatujawahi. Sisi tuko kiuhalisia, hatuongi sisi eti bwana tutafutieni katimu hapo kidogo kana unafuu unafuu, mechi zote hamna. Sisi we mlete yoyote yule. Sisi msimu wa kwanza ile pia tunaanza ule msimu wa kwanza ule tunaanza kucheza klabu bingwa baada ya kupotea takribani miaka 8 10. Timu ya kwanza tunapewa wale Mbabane Swallows, timu ya kina Shishimbiwa. Tumetia chuma 4 hapa, tumetia chuma 4 kwao. Tunatoka hapo tunapewa Nkana.
Ile anakufa goli la kisigino ile.
Umeelewa? Wanatufunga 2-1 kwao, tunakuja hapa tunawatia chuma 3-1. Msimu uliofuata tukapewa nani? Plateau ya Nigeria. Tukawapiga kwao kule kule, tukaja hapa sare. Umeelewa?
Mechi ya pili tukapewa kina Chikwende Platinum. Wakatufunga moja, tukaja hapa tukatia chuma 4 bila. Msimu uliofuata kwenye shirikisho ndo Simba ilivyo. Hatupewi timu vibonde sisi. Umeelewa? Tukapewa Red Arrows, akaja Red Arrows hapa, mvua inanyesha Bernard Morrison. Tunawatia chuma 3-1 hapa. Tunakwenda kwao kule. Umeelewa? Wanatufunga 2-1. Hassan Dilunga ndo anaipeleka timu makundi. Msimu uliofuata, yani hatuna show ndogo, hatuna show mbovu sisi. Umeelewa? Yani ndo Simba tuko hivyo.
Wakubwa waanzia wale.
Umeelewa? Msimu uliofuata tumepewa nani? Power Dynamo. Umeelewa? Tumepewa Power Dynamo. Sawa. Tukaja wakatufunga 2-2 kule na hapa 1-1. Tukapita sisi. Hatujawahi kupewa sisi timu mbovu wala timu ina vita kwao. Sisi sio kampuni, sisi sio shirika la wakimbizi. Shirika la wakimbizi Jangwani pale. Umeelewa? Ndio anapewa timu hizi ambao kwao kuna matatizo, kuna vita. Na wakitoka hapa sio watakuta tena na kitimu gani sijui ambacho nao tena sijui kuna vita sijui nini. Sisi hatuko hivyo. Matokeo yake wanajaribu mpaka timu za Tanzania nazo. Timu za Zanzibar zote nazo viwanja vipo eti nao wanaenda kumalizia mechi zao huko huko. Unaona?
Wana uwanja mzuri pia Zanzibar pale.
Nashangaa nasikia zinamalizia Egypt huko huko, sina piramidi, sina nani, wanachezea huko huko. Sasa mpira uko wapi? Yaani mtu mwenye uhalisia wa mpira Tanzania ni Simba tu. Umeelewa? Ni Simba tu. Kwa hiyo si hatuna wasiwasi na kikosi chetu.
Bwana GB sina, nataka tumalize na hili hapa. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka amekuwa anaingia dakika za mwisho kweli kweli. Una nini la kuzungumza kuhusiana na huyu mwamba?
Ile ni laana turullah. Ile ni laana. Na bado. Yaani Chama ataikumbuka Simba. Ile ni laana ya Simba. Na kukumbusha Chama alichokifanya kama Coutinho. Coutinho unakumbuka? Si unakumbuka? Coutinho alitoka Liverpool pale, Klopp anamwambiaje tulia mtoto. Akaondoka kinguvu akaenda Barcelona, akapotea mpaka leo yuko wapi? Chama kama angekuwa na akili timamu, alitakiwa, umeelewa? Alitakiwa astafu Simba kwa heshima. Chama. Yaani amalizie mpira wake Simba. Kuliko kuondoka afu unaondoka, bora angeenda Azam vitu vingine, unaenda kwa wasimu wao. Chama amejiua tayari. Chama amemaliza mpira. Na niliwaambia jamani, sisi ni watu wa Simba, watu wa mpira. Chama kutokana na aina ya mpira unaocheza na mfumo anaocheza Yanga, Watanganyika mpulule yule kimbia kimbia ovyo kama wale manyumbu. Yanga unajua mpira wao wanaocheza kama manyumbu. Huyu kapata mpira hamna formula, wanakimbia. Pacome anakimbia huku, Max Nzengeli akipata anakimbia kwake, Mzize akipata hakuna ile umeelewa? Mpaka lile goli la juzi mimi nimeshangaa Yanga wamepiga pasi takribani 10 ndio wanaifunga goli Simba, ndio kwa mara ya kwanza mimi naliona. Sasa Yanga wanacheza kwa spidi, Chama yuko slow. Unaelewa? Chama biliani lake lila slow slow lilo alikuwa anachezaga Simba. Na Simba yenyewe nao hata angebaki Simba maskini ya Mungu bado angepata tabu. Lakini Simba bado angemheshimisha, wangekuwa wanampata dakika 30 ngapi, siku nyingine angekuwa anaanza mechi ndogo ndogo. Lakini Yanga leo hadi mechi za kirafiki Chama anaingia sabu. Umeelewa? Spidi ya Yanga Chama hawezi.
Anasema hana furaha bwana.
Hana flash, kawakumbusha juzi hapa, siku kaandika barua nasikia anawakumbusha natakiwa nicheze asilimia ngapi, kumbukeni mkataba wetu.
Aanze.
Na anataka aanze. Sasa unaanzaje? Anakaa nje nani? Pacome au Azizi?
Lakini GB, kuna taarifa ambazo zinadai kwamba wakala wake hafurahishi na kile kitu ambacho Yanga wanamfanyia Chama, kwa sababu kwenye mkataba kuna mkataba au kipengele ambacho kinadai Chama aanze. Kuna taarifa za kwamba anapaswa kuweza kutolewa kwa mkopo kwenda FC Lupopo.
Hiyo sasa utajua na wenyewe, si hatujui. Si tulishamwambia utaikumbuka nini? Simba. Umeelewa? Tulimwambia utaikumbuka nini? Simba. Chama hawezi kuingia kwenye mfumo wa nani? Mfumo wa Yanga. Na Gamondi alishalijua hilo. Yaani Chama walimchukua kwa ajili ya nini? Jina. Umeelewa eh? Walimchukua kwa ajili ya kitu tulishawaambia Chama jamani sio yule, Chama ameshashuka. Afadhali angebaki huku huku, Simba angelinda status yake kwa sababu ameshaifanyia makubwa Simba. Simba hawezi kumzalisha Chama. Lakini kikubwa mimi sitoshangaa kama atapelekwa kwa mkopo atafanya nini? Watajua na wenyewe, lakini Chama tulishamwambia sisi watu wa Simba, utakuja utaikumbuka Simba. Yanga wana fadhila.
Kwa ufupi, hili ni anguko la Chama.
Hilo ni anguko tayari, ameshaanguka.
Chama ndo ameshamaliza. Kwisha habari yake. Na tulimwambia wewe ni Kushney Babu G.
Maliza na ile hapa na mashabiki wa Simba ambao hawakuridhishwa pengine na performance ya Simba kwenye mechi dhidi ya Coastal Union. Maliza kwa hili.
Hapana, watakuwa sio watu wa mpira. Ile mechi wachezaji walikuwa wametoka kucheza mechi kubwa. Umeelewa eh? Wametoka kucheza mechi kubwa na Yanga na mtani wao, ile mechi inakuwaga kubwa. Mara nyingi wachezaji huwa wanatumika vibaya. Kwa hiyo wamekuja kucheza na Coast, baada ya nadhani siku 3 4 wakaja kukutana na nani? Siku mbili. Wamepumzika siku mbili wanakuja kucheza na Coast. Hata Yanga naye angalia performance waliocheza na nani? Na Azam. Pasipo Azam kujifunga ile migoli, Yanga alikuwa kashapotea. Angalia dakika 20 za kwanza. Ila Yanga walijikaza kwa sababu ile mechi ina uhitaji mkubwa. Ile mechi ni finali. Kwa ndio maana wachezaji walijikaza. Na ukitaka kulijua hili, ngoja waje kucheza mechi ya nini ya ligi, utaona performance watakaocheza nini? Watakaocheza Yanga. Kwa hata Yanga angecheza na kitimu kidogodogo, usingeiona ile performance walikuwa wamecheza tena Yanga nini? Yanga na Simba, kwa sababu wote walitoka kucheza mechi kubwa. Ila kwa sababu wanacheza na Azam na mechi ina uhitaji ya finali, ndio maana Yanga wachezaji walijitoa tena walijituma zaidi ya pale. Lakini dakika 20 Yanga walipotea mpaka Azam akatangulia goli, walichezwa mpira mwingi tu. Lakini Azam kwa uzembe wao hawakutaka kuheshimu, wakawa wanakwenda ovyo, matokeo zinapigwa counter attack, zinapigwa cross, wanajifunga wenyewe. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Mechi ya Azam umeiona pia, maliza na hili pia kwa ufupi zaidi, unaiona Azam ikiingia hatua ya makundi kwa mara nyingine kwenye Champions League?
Azam ana mtihani mkubwa. Azam anacheza na nani? Sina wale nani? APR. APR si ndio walocheza kwenye Kagame hao. APR wa moto wako vizuri sana. APR wako vizuri. Si ndio wale wakuja kucheza na Simba. Kwa hiyo Azam asipokuwa makini, Azam anaweza kaishia raundi hii. Umeelewa? Kwa sababu kimataifa unatakiwa mwalimu mwenye heshima. Gabo inaonekana bado hajajifunza kucheza mechi za kimataifa. Na yeye alitakiwa aitumie ile mechi na Yanga kwa kipimo kizuri, kwa sababu Yanga ni timu ya namba 13. Alitakiwa aicheze ile mechi kwa sababu alikuwa ugenini, aicheze ile mechi kama anacheza mechi ya kimataifa. Ushapata goli moja, jaribu kuwa na discipline sasa. Jaribu kudefense. Angalia anaweza kudefense, lakini bado akawa anafunguka anacheza ovyo kama msimu wa mwaka jana. Kaenda ugenini kafunguka, katiwa chuma tatu, kaja hapa kashinda goli mbili, katolewa yeye. Kwa hiyo matokeo yake sasa anashindwa mwalimu wao bado, yani kucheza mechi za kimataifa bado inaonekana hajajifunza kitu. Yani kile kilichomkuta mwaka jana bado hajajifunza Gabo, lakini alitakiwa itumie mechi ya Yanga kama platform ya kujifunza jinsi gani ya kucheza mechi za kimataifa. Ushatangulia goli moja dakika 20 na jaribu kutulia sasa, nenda defense, nenda kashambulie kwa plan ya kutumia counter attack, lakini ameshindwa kufanya hivyo. Na wachezaji wa kutumia counter attack anao kina Gibril Sillah, uwezo anao, Faisali uwezo anao, lakini ameshindwa kufanya nini? Kuwatumia wachezaji wake.
Nikushukuru sana.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.